Tulienda kuchezea kule Shinyanga. Ile siku mliona Tanzania mzima Zahera analia. Ya ile image ile ya Tanzania nalilia ile.
Kumbuka ulishinda magoli matatu.
Nashinda magoli matatu. Ile mechi tulitoka kusumulizia mambo ya warefa hapa. Tulikuwa karibu mechi 20 na kitu hivi Yanga hatuyafungwa hata mechi moja. Tulikuwa zamani ilikuwa timu ni ile matimu yenye iko nalipa wachezaji pesa ya maajabu. Unasikia? Unalipa mchezaji dola 10,000, unalipa mchezaji dola 15,000, signing fee ni milioni 200 300 kwa mwaka. Okay? Eske we kiongozi kweli wa ile timu unaweza kuwa na akili ya kwenda kununua mchezaji na kumlipa refa wasaidie, sababu ya kufurahisha tu washabiki? Sababu ya kufurahisha washabiki, kila mechi inafaa washabiki wafurahi, wasitulaumu, tuine kwa njia yote. Kule hakuna Morocco, hakuna kitu kama hili. Misri hakuna kitu kama hili. South Africa hakuna kitu kama hili. Na unaona matimu inakuwa strong, inakuwa strong sana, tena sana, tena sana. Na njoo hapa nadhani tufikie kwa ile hatua, waache
Bwana, leo ni siku fulani hivi, siku ya kiutofauti zaidi, lakini pia imekuwa ni siku ambayo pengine historia inaenda kuandikwa kutokea hapa ndani ya Kings Media. Kikubwa tu kwamba usisahau kusubscribe, comment na kulike ili wa kwanza kupata taarifa zetu, kwa sababu sisi ndo wa kwanza na wa kipekee kabisa, kama ambavyo imekuwa utaratibu wetu wa kila siku kuzungumza na watu tofauti tofauti, lakini siku ya hii leo tumepata bahati kama Kings Media kuzungumza na kocha mkubwa sana kutokea hapa nyumbani Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Anaitwa Kocha Mwinyi Zahera. Tuko naye hapa kuzungumza naye mengi zaidi, lakini kubwa na la msingi zaidi tuzungumza naye kuhusiana na ligi kuu Tanzania bara, mwenendo wake mpaka sasa hivi, namna ambavyo anaiona, lakini pia historia yake ya soka kutokea hapa nyumbani Tanzania na vitu vingi sana tutazungumza naye hapa, vingi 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 kwa kina. Kikubwa tu ni kwamba kama umesubscribe, mwambie ndugu yako basi wa karibu naye pia subscribe, ili usiwe mchoyo bwana, ili aweze kuzipata hizi exclusive interview za kibabe kutokea hapa kwetu. Kocha Mwinyi Zahera, habari yako?
Afya salama, uko poa, nashukuru Mungu.
Mimi mwenyewe namshukuru Mwenyezi Mungu, leo nimepata bahati kubwa sana ya kufanya interview na wewe.
Mungu aliandika tutakutana leo. Niko Dar es Salaam hapa. Kwanza uko na bahati naondoka leo. Haya basi, ni furaha na mimi pia kufanya interview na nyie.
Sawa bwana, moja kati ya vitu ambavyo pia kocha hapa ulikuwa unanigusia ni kuhusiana na namna ambavyo wachezaji pengine kuna namna kama wanachukua pesa kutoka kwa viongozi, kwa maana timu pinzani, lakini pia hata kuna baadhi ya timu kubwa hapa nyumbani zinatoa pesa kwa baadhi ya wachezaji ambao wanaenda kukutana kwa timu ambazo wanaenda kukutana nazo za madaraja ya kati. Hii imekaaje sasa?
Bo, imekaaje? Vile vile inaharibisha mpira. Kwa ng'ambo ya wachezaji wanaharibu mpira sababu wana viongozi wao wanajitolea kutoa mishahara, wanajitolea kutoa mabonus, kuwasafirisha, kulipa hoteli, na mwisho wa siku kuna wachezaji moja, mbili, tatu wenye wanaenda kufanya vitu kama hii. Wanaharibu mpira na mechi haiko vizuri. Mnaona mechi inakuwa rahisi sababu timu fulani na ni ile matimu yenye iko nalipa wachezaji pesa ya maajabu. Unasikia? Unalipa mchezaji dola 10,000, unalipa mchezaji dola 15,000, signing fee ni milioni 200 300 kwa mwaka. Okay? Eske we kiongozi kweli wa ile timu unaweza kuwa na akili ya kwenda kununua mchezaji na kumlipa refa wasaidie, sababu ya kufurahisha tu washabiki? Sababu ya kufurahisha washabiki, kila mechi inafaa washabiki wafurahi, wasitulaumu, tuine kwa njia yote. Kule hakuna Morocco, hakuna kitu kama hili. Misri hakuna kitu kama hili. South Africa hakuna kitu kama hili. Na unaona matimu inakuwa strong, inakuwa strong sana, tena sana, tena sana. Na njoo hapa nadhani tufikie kwa ile hatua, waache viongozi, acheni lipa mchezaji mamilioni yake madola yake, ila usikumsaidie tena awine mechi. Unasikia? Sifa ni ya nani? Sifa sio tena ya kusema ni uwezo. Unasikia? Ulaya njoo hivi, manchi nyingine ya Afrika ni hivi. Sawa, basi na hapa Tanzania tuingie kwa ile.
Sawa. Kocha, mimi nataka nikurudishe kipindi ambapo uko Yanga, na moja kati ya kitu ambacho hapo umekizungumza ndio miaka hiyo watu walikuwa kilalamika hivyo kwamba kuna namna kama kuna baadhi ya wachezaji ni kama wachezi kutoka moyoni. Unakuta mchezaji anasajiliwa timu kubwa lakini hachezi kutoka moyoni kabisa. Hii ilikuwa inakugharimu kwa kiasi gani? Kwa sababu kuna kipindi mpaka ukawa unaisemea kabisa, kuna namna hadi ukawa unatoka mbele na kusemea kabisa wachezaji ni kama hawasimamii kwenye ule utendaji kazi wao. Kitu gani ambacho pia ulikuwa unasimamia hasa wewe kocha?
Bo, mchezaji kwa yeye kucheza na nani?
Inafuatilia na mentality ya mchezaji, namna gani unamkamatia mchezaji. Unajua kitu kikubwa sana, si wakocha wengi walijifunza kikocha. Okay? Kuna wakocha wengine wenye hawana ile nane capacity, possibility ya kukua sa vile mzazi na kuwa coach. Unasikia wengine wanakuwa tu matokeo. Coach, mie mchezaji ni hivi, mimi nakukamatia gisi upo, una nini? Na kuna mchezaji mwingine unakamatia mchezaji gisi ipo na namuna akili yake ipo, na wewe sasa kocha unaweza kubadilisha ile akili yake kusudi akuwe na tofauti na nani nyingine. Wachezaji wangapi walipita kwa mikono yangu na walitoka kwa mikono yangu wanaenda fasi nyingine wanaferi. Ni sababu ya ile difference natoka kuambia ya kikocha. Kuna wakocha wengine waangalia mchezaji tu ni coach. Tukamate mfano wa Ajibu. Unasikia kufuatana na swala yako. Ajibu ni mchezaji mwenye iko na kitu kikubwa sana kenye wachezaji wengi hawana. Okay? Me ila anaferi, anaenda Simba acheze, anaenda Azamu acheze, anaenda Singida anacheza leo acheze kesho, anaenda Coastal Union anacheza leo acheze kesho. Wakati mimi niko pale anacheza, wakati naliondoka acheze tena. Okay, leo anaenda tena wapi? Ajibu iko wapi?
Ajibu mara mwisho ni KMC.
KMC. KMC, okay. Bon, mkiangalia mchezaji kama ule na umri wake, alikuwa kipindi mwaka juzi alikuwa na miaka 28. Hapa sasa nadhani anafikia 29 30. Ile 28 ndio iko Coastal Union. 28 wewe hauchezi na akili ya mpira uko nayo. Unasikia? Basi sasa kwa nini? Sababu mentality ya ule mchezaji iko namna gani unapasha we coach kuikamatia, na unaikamatia kwa kusema kama huyu inafatia nimfuatilie kwa kila siku, usifuatilie tu sababu anakuja Simba. Eh bwana, hii ni Simba, tunataka tu matokeo. Okay, unapata matokeo, angalia nani level, nani uwezo wa mchezaji. Mchezaji mkubwa mkubwa. Na ndio maana mi Yanga, wakati niko Yanga nilikuwa nakamatia wachezaji vile. Kwa nini? Kwa sababu najua quality ya mchezaji na najua mentality ya mchezaji. Nampatia Ajibu kapteni. Kwa nini? Sababu ile tabia yake yenye iko nayo, akakuwa kiongozi, donc ni lazima afatilie kila kitu kinatakiwa kufanyika. Ajibu alikuwa akafanya mazoezi, tukacheza mechi Jumamosi, unasikia? Siku ya mazoezi tofauti, hata siku moja aje. Mkafanya mazoezi Jumapili, mkacheza mechi Jumapili, Jumatatu mazoezi hawezi kuya, anagia Jumanne kila siku. Unasikia? Sasa ile tabia pole pole anasema huyu mtu kuna nani? Kukimbia hataki sana. Apende sana kukimbia. Or kaliti ya yule mtu, kitu cha kwanza kinataka afanye kila kitu uwanjani ni lazima akuwe na ile level ya fitness yenye inatakiwa. Kama ana ile hawezi chenga, hawezi fanya ile mapasi yake. Unasikia? Sasa inafaa akimbie. Kwa kukimbia inatakiwa aye tumupatie responsibility. Kapteni aendeshe wenzake. Na ukiendesha wenzake, wa kwanza kufanya kuonesha mfano ni nani? Ni wewe. Unapaswa kuya mazoezi Jumatatu, kukimbia, unapaswa kuwa mbele kila saa, kila saa. Na akafanya ile, Ajibu akarudia timu ya taifa. Ajibu akawaka moto, Tanzania mzima ikashangaa. Azimu alitoka kwangu anaenda fasi nyingine, wanamkamatia kama ni mchezaji mwingine kama wote tu. Okay? Basi anakataa kukimbia atoke, basi hatacheza, ataenda bench. Unasikia? Okay? Na njoo inafanya mchezaji ana tena ile nani kuonesha ile uwezo wa nani wa uwezo wake. Ni ile nao ni kosa inatokea vile vile kwa sio coach.
Sawa. Kocha, tukio gani ambalo unalikumbuka kipindi ambapo uko Young Africans?
Unasema
Tukio gani ambalo unalikumbuka hasa?
kitu gani nakumbuka wakati niko Young Africans? Bo, mimi nakumbuka kitu kinanichekesha sana Young Africans wakati niko Yanga ni ile ma vitu tulikuwa naona ya maajabu. Ile kila mara ndio nakumbuka. Ndio kitu inanikumbusha. Unaona mfano tunaenda Botswana, tunaanza kucheza kombe ya shirikisho Confederation, tunaenda Botswana, tunafika Botswana, kiongozi mwenyewe alikuwa na tusubiri kule. Kiongozi ule anaandaa basi ya timu yenyewe tutacheza nayo iye tuchugue. Unasikia?
Wakati tunafika stand, juu tulitoka South Africa na basi, tunafika stand na basi ingine. Tulipanda basi ya abiria wengine, tunachangana na abiria. Hiyo sasa vile unaenda Mwanza, unaingia mbasi na abiria wengine wenye kwenda Mwanza. Unasikia? Tuliingia na abiria. Ila wakati tunafika Botswana, tunakuta kiongozi mwenyewe alitangulia. Ni Mr. Makarebere. Okay? Tunamkuta pale na mwenzake mweya wanatusubiri. Wanatusubiri na basi ya timu tutacheza nayo. Na Afrika ulishakaona kitu kama hii. Simba acheze na nani na Simba au Yanga sasa. Yanga ya sasa icheze na Mamelodi Sundowns. Kufika South Africa basi ya Mamelodi Sundowns ndio nawasubiri. Nani atapanda? Nani atapanda? Hamna. Na mimi ile ikanishangaza. Na wachezaji kama Kevin Yondani wakasema kocha, haiwezekane. Kitu gani hivi? Hatuwezi panda basi kama hivi. Unasikia? Na mengine tulikuwa basi wakasema kama oh, ni shida hivi na hivi bo. Ile mwenyewe mnajua vitu nalifanyia klabu ile, na mimi nikatoa solution kwa ngambo yangu kwa gisi tupate basi ingine. Okay? Tukakamata ile ndio vitu nafikiria sana. Na kuko kitu ingine ya nakumbukaka kila mara kenye kilini kamata Yanga ni ile ilitokea kule wakati tulienda kucheza na Tanzania Prison nadhani. Tanzania Prison tulienda kuchezea kule Shinyanga. Ile siku mliona Tanzania mzima Zahera analia. Ya ile image ile ya Tanzania nalilia ile.
Kumbuka ulishinda magoli matatu.
Na shinda magoli matatu. Ile mechi tulitoka kusumulizia mambo ya warefa hapa. Tulikuwa karibu mechi 20 na kitu hivi Yanga hatuyafungwa hata mechi moja. Tulikuwa zamani ilikuwa timu 20. Okay. Tulikuwa mechi 22, 20 hatuyafungwa hata mechi moja. Okay? Tulikuwa naendesha ligi. Sasa hii mambo nakwambia ya warefa ikatokea. Tukazurumiwa hatari. Tukapewa penalty, wakawapa penalty, mchezaji akaondolewa, tukapata red card, mchezaji anaondolewa, tukasema sasa hapa itakuwaje? Tukapambana tu. Makambo akafunga, Ajibu akafunga, nikamuingiza nani? Tambo Hamisi. Tambo akafunga, tukawina mechi ile 3-1. Maana kwa mtu alikuwa anafikiria kama ile mechi tutatoboa. Unasikia? Sasa mechi kamalizika. Wakati mechi inamalizika, Yanga watu anaingia uwanjani hivi. Kwa kia mtoto wa miaka 10, katoto kadogo tu hivi. Katoto kadogo kanakuwa kanafurahi, kananikamata ukiuno hivi. Kananikumbatia kukiuno, kisha kale katoto kanatoa shilingi 2000. Shilingi 2000 ya shilingi. Ile 2000 anakamata, ndio kocha kamata. Unasikia? Ndio pale machozi kanitoka, nikasikia jamani, mtoto mdogo hivi furaha anapata hapa. Manake moyo wake ulikuwaje? Manake alikuwa tena na matumaini yoyote leo timu yake inafungwa. Ila tunawina, furaha inampita, mtoto ananiletea 2000. Unasikia? Ile kitu nayo si sababu yake. Kila mara nikakumbuka Yanga, nakumbuka ile kipindi ya
Mpaka sasa hivi tumeona kuna huu utaratibu wa ku appreciate kitu ambacho wachezaji ama makocha wanakifanya. Kipindi ambacho uko Yanga kuna ile ilikuwa inaitwa Vipensi Day. Si unaikumbuka vizuri kocha? Vipensi Day ile. Ile kwamba Vipensi Day. Hebu tuelezee ile baada kutoka kwamba wananchi wasema mechi fulani ni mechi ya Vipensi Day kumuunga mkono kocha Mwinyi Zahera.
Bo, silikuwa ile kipindi bo, mie haikuwa sema mimi nilikuwa nafanya kusudi mpaka leo. Uliza Ruangwa kule, ukauliza mtu wa Ruangwa mwenyewe alishakaona anavaa nani suruali, atakwambia tokea Zahera iko Ruangwa ishakuwa karibu miaka 2.5 sasa, miaka 2.5 atuyamuonaga Zahera hata siku moja anavaa pensi. Okay, mimi navaa pensi mpaka naenda fasi ya heshima. Fasi ya heshima ni kunani wakati unaitiwa sherehe kwa viongozi wa nini. Ila mpia mimi niko naona sasa vile ni mpia uko wazi, sio mpia tu tupendeze watu huku nje. Okay? Ndio maana mimi nilikuwa navaa pensi tu kila mara juu ya joto. Mimi natoka Ulaya, mimi naishi Ulaya.
Hakuna joto hivi. Donc kwa mimi kuvala suruali haiwezekane. Kila siku navala pants, pants, pants. Na ndio maana hata mechi nalikuwa navala pants. Sasa watu wakaona kama huyu kwa nini anavala pants? Wakanifungia mechi. TFF wakanifungia mechi na wakanipiga fine. Okay, sasa washabiki nao kuona kama kwa nini? Unasikia? Kwa nini hapa leo muangalie mabenchi pale. Muone mabenchi watu wanavala mapenzi. Sasa washabiki njoo wakaanza, kumbe hata tufanye nani basi Pensi Day, njoo wakatoa ile kitu ya Pensi Day.
Wakati nakuja hapa dakika chache tu niliongea na Makambo, na moja kati Heritier Makambo, akaniambia ni mtu ambaye nawasiliana naye sana, akaniambia, nikamwambia na kuongea na kocha Mwinyi Zahera. Kitu gani ambacho nakumbuka? Akaniambia bwana, kocha Mwinyi Zahera ni mkarimu sana na ni kocha ambaye ana motivate kwa asilimia kubwa sana wachezaji, mkiwa nje ya uwanja, mkiwa ndani ya uwanja, hivyo inaonekana kuna baadhi ya wachezaji ama wachezaji wote wana appreciate kile ambacho unakifanya. Hicho ndicho ambacho kinawaaminisha wachezaji wengi kuamini kwamba kocha Mwinyi Zahera ni zaidi ya kocha, kwa maana ni baba.
Bon, si, unajua nataka kukuambia hapa mfano wa ajibu, okay? Na mpia ni hivi, ukaangalia Guardiola, Guardiola wa Manchester City, nani huyu Enrique PSG, wale ni wakocha wenyewe wapo kama wazazi hata kunishindia. Unasikia? Guardiola ni mtu mwenyewe anachukua wachezaji kama watoto wake. Unasikia? Kuna kazi na kuna ile inaitwa nani. Mchezaji hata kama acheze unapaswa kuwa naye kwa aina fulani hivi ya kummotive ya nini. Na njoo inaacha saa nyingine mchezaji anakuwa bora anabadilika. Mchezaji anakuwa bora anabadilika. Makambu ni kijana mwenyewe hayafikisha umri mkubwa sana. Okay? Makambu ni mchezaji mwenyewe anatakiwa apewe confidence, kumwamini. Unasikia? Anatakiwa kuamini, kuaminiwa. Okay? Na kwa hiyo kuna saa moja mchezaji unamwacha na unamnane hata uende kusumbulia naye kwa nini acheze au mwambie kwa nini. Mchezaji tena unamtia anaenda chini. Mchezaji kama Makambu sio mchezaji wa kukaa bench. Sio mchezaji wa kukaa bench. Mchezaji Makambu kama anacheza mechi ya kufatana mfululizo, ni mchezaji mwenye anaweza kuwa na ile capacity ya kusaidia timu sana sana sana. Okay? Mais bon, kuna vitu vingine kila mtu anaangalia, kocha anaangalia mambo yake, hatufikirie namna moja. Okay? Ana maamuzi yake. Mais ila mie ile Makambu anasema bo, naona ni kitu moja ya kawaida sana. Ya kawaida sana. Na ndio maana uko wakati naenda ku mambo mengine ya academy sasa ya watoto. Wakati unashuka kule watoto, hii namna mimi nafundisha na nani, na ndio maana inafanya wachezaji wengi wadogo wanakuwa na capacity ya kucheza juu sana. Na wachezaji wengi wenyewe mimi naliamini hakuna mchezaji mwenyewe akucheza ligi kuu. Wakati niko Yanga wote wa 17 under 20 naliwatwaa, wote nalichukua, wote walicheza ligi kuu na mpaka leo wote wapo ligi kuu wengi. Okay? Na mifano ni mingi, Tusisumulizia Clement, tusisumulizia Yusuf Muiru, tusisumulizia wote wanacheza ligi kuu, wote wanacheza ligi kuu. Na wale watoto kazi sasa nafanya zaidi kuhusu Makambu anatoka kusema na wakati uko na watoto miaka 7 kuendelea pale sasa njoo unaona kabisa huyu Ufaransa na alikuwa nafundisha vile vile watoto miaka 7, 8, 10. Nikaenda supermarket, watoto wanaweza kukimbia baba baba, hey, kocha ule, wanakuwa wananifuata, hey, kocha. Na wazazi wanakuwa wanakaa tu hivi wanashangaa. Wazungu tunajua wazungu sio kama si huko huko hawezi kutoa mzungu mtoto wake anasoma, nyumba iko hapa, shule iko meta saa 50, hawezi enda peke yake, nafaa apelekwe. Apeleke. Sasa mtoto anatoka supermarket kule juu aliona tu kocha ule anakimbia, wazazi nao wanaanza kukimbia, wanashangaa kitu gani inatokea.
Shukuru sana bwana kwa muda. Nikushukuru sana sana sana.
Na mimi nakushukuru sana.
Bwana mtazamaji wa Kings Media, kikubwa ambacho umekipata hapa ni exclusive interview kutoka kwa kocha Mwinyi Zahera. Moja kati ya vitu vingi sana vikubwa ambavyo tumezungumzia, tumegusia katika maeneo tofauti tofauti. Eneo la kwanza namna tathmini yake ya ligi kuu, lakini pia eneo la pili historia yake nikiwa na maisha ya wananchi Young Africans. Eneo la tatu ni katika national team. Tunafahamu kwamba DR Congo ni moja kati ya timu ambayo imekwisha kutinga katika kombe la dunia baada ya miaka 52. Tumezungumza mengi hapa, lakini pia amegusia ujio wa academy mpya ambaye exclusive interview ni kwamba uzinduzi utaenda kuzinduliwa na waziri mkuu, kwa maana waziri mstaafu Kassim Majaliwa. Yote kwa yote umeyapata hapa kutoka ndani ya Kings Media. Kikubwa tu ni kwamba usahau kusubscribe, comment na kulike ili wa kwanza kupata taarifa zetu.